Baba kazeeka, inabidi achie madaraka kwa huyu mtoto wake. Wazee wa kijiji wamekaa kwa pamoja na wakamwambia kijana, wewe ndo unayetakiwa ushike hatamu za babako, yani wewe ndo unayepaswa kuwa mfalme baada ya babako kuachia hii ngazi. Kijana akasema, ho, mimi sitakuwa mfalme, atakayekuwa mfalme ni mwanaume wangu. Hey, wazee hawakuamini wanachokisikiliza. Hii ni baada ya mwamba kwenda kusoma, amerudi kutoka chuo, haya ndiyo aliyorudi nayo. Baba alishtuka mpaka akazimia kusikia hiyo kauli aliyoitoa mtoto, huku anawatikisia tu moja moja hivi. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Kama huja subscribe ni vyema ukasubscribe, ka turn on notification bell, maana tukiweka itakuwa ni wa kwanza kabisa unaambiwa tayari tumeshatisha. Endelea kuambia na wanetu huku ni hatari, ili waendelee kuja kuja tuongezeke wanangu. Mwanzo wa hii movie yetu inaanzia nyumbani kwa mfalme. Afya yake kidogo si nzuri. Kwa madaktari wanapishana hapa kutaka kuangalia namna gani wanaweza wakasovu, na huyu binti amekuwa akimhudumia mfalme kwa muda mrefu sana. Ubinti jina lake anaitwa Ihoma. Homa akiwa hapa ndani, yeye ndio mtumishi wa karibu sana wa mfalme. Yaani yeye ndio mtu wa kumwangalia chakula na kila kitu, yeye ndo anayesimamia. Kutokana na afya ya mfalme kidogo ipo kwenye changamoto, binti akamshauri ni vyema amuite kijana wake arudi nyumbani ili aweze kushika hizi hatamu, maana hawajui kama huyu mzee afya yake inaweza ikatulia. Mzee akaona sio mbaya, akampa go ahead binti aweze kumuita mwamba aje. Mwamba akatumiwa audio WhatsApp, maana alikuwa akipigiwa simu apokei kabisa. Alivyotumiwa audio akaambiwa hali ya babako ni mbaya sana, ni wewe unaotakiwa uje ili uangalie namna gani unapewa hata wosia na mzee wako, maana isije kutokea siku ukasikia amekata moto ukaanza kulalamika hukusikia mzee wako ni wosia gani alikuwa anataka kukuachia. Sasa huyu mwamba yeye anaishi mjini, alikuwa kule kule kijijini, lakini akaja mjini huko kwa ajili ya kuendeleza masomo na tayari amemaliza masomo. Mwamba ameendelea kukomaa huko mjini, hataki kabisa kurudi kule kijijini, masuala ya tamaduni, mara aende awe mfalme, hataki kabisa kusikia hivyo vitu. Kwa sasa mchizi alichokifanya yeye, ikabidi atafute namna gani atawakwepa hawa watu ili asiende kule kuteuliwa kabisa kuwa mfalme. Hataki kusikia hicho kitu kwa sababu anaishi tauni, ana washikaji huku tayari, kuna mambo yake mengine ya maisha ameshaanza ublazameni, alafu tena unamwambia aende kule aanze kufuata mila tamaduni, itakuwa ni ngumu. Leo akawa anaongea na mpenzi wake, anamwambia hakuna namna, inabidi aende, lakini anaenda kuwaonesha kuwa yeye, lakini anaenda kwa ajili ya kwenda kuwafanya wasije kumtegemea tena na wasije kukaa wakawa wanamfikiria kuwa kuna mtu yuko town anaweza akaja kuwa mfalme huku. Kwa mimi naenda kumalizana nao. Mwanamke akamwambia una mpango gani? Maana ukifika wanaweza wakakuapisha tu. Jamaa akasema hawataniapisha. Mimi nikifika kule nitakuwa bwabwa. Yaani nikiwa bwabwa hawezi wakampa ufalme bwabwa. Kwa mimi kule nitaishi kama choko fulani hivi kwa kipindi chote ambacho nitakuwepo kule. Wakishadhihirisha kuwa mimi ni choko, lazima wataniambia nirudi tu town niendelee na mitikasi yangu, maana automatically nitakuwa tayari hicho kiti nimekikosa na hawezi kumsimamisha bwabwa akawe mfalme katika jamii yao. Poa poa baby. Mwamba akalandinga akafika mpaka hapa. Advertise anafika tu hapa, anataka kufunguliwa geti, akafungua, hai mambo. Mwamba akaona toba, mimi naitwa Prince Ima. Mwamba akaona haya. Mwamba akafunguliwa geti akaingia mpaka ndani. Watumishi wa huu ufalme wakajipanga kumwangalia mgeni anashuka. Sasa wote wanajua mwamba anaitwa Ima, kwa hiyo anayekuja ni prince, lakini chuma inavyoshuka ilivyovaa unaiona ni princess, hauoni tena prince. Watu wakaona hebu tukaushe asije akatukuta sisi hapa ni wafanyakazi tu. Mwamba alivyoshuka akaenda kusalimiana na baba yake. Alivyofika hapa akamwambia, baba za siku nyingi jamani, oh, umepapamba hapa pamekuwa pazuri. Hey, mzee anashangaa ili toto limepatwa na nini kuda dadeki huko mjini waishalifumulia ili toto au vipi? Toto anasema baba kwa vipi huko jamani? Kaona oh, hey, mzee akaona hii ndo picha linaanza. Watu wote wanageuka wanaangalia pembeni, uje ucheke huo umejichanganya. Mara akamteua binti mmoja, hebu njoo, wewe ndo utakuwa unakaa na mimi, utakuwa unanihudumia sawa, unaitwa nani? Binti akajitambulisha jina lake pale haraka haraka, akaambiwa mimi nawachukia sana wanaume, wanawake mimi ndo mashoga zangu. Hey, binti akaona toba, leo tumepatikana. Huyu si ni wa kiume huyu, anawezaje kufanya hivi mbele ya mfalme na haogopi? Hawa machifu wa hiki kijiji wakaona ui, ai Yesu, ni nini kinachoendelea? Huyu likali namuigiza, akaona hey. Mfalme mwenyewe akaona toba, Hiki kizazi kimeshaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa wameingia mpaka ndani. Mwamba akaanza kumwambia hiki chumba kibadilishwe, kiwekwe vitu vya kike, mashuka ya pink, yani kibadilishwe kiwe na muonekano wa kike, kisiwe na muonekano wa kiume hivi. Nimeeleweka? Binti akasema ndio, nimekuelewa kama unavyotaka. Mfalme nywele zinazidi kupungua kichwani kwa mawazo yanayomsumbua. Mtoto aliyetegemewa anakuja, alisishwa ufalme, amekuja akiwa ni bwabwa. Sasa hili choko tunalisimamishaje hapa? Hii ngoma itakuwa ni ngumu sana. Binti akaja tena kuongea na mfalme, akamwambia jaribu kutuliza kidogo akili. Ukisema uende spidi afya yako haijaimarika, uende ukajikuta upo kwenye matatizo. Hii ni changamoto tayari imekuja humu ndani, ni namna gani tunaiendea, hilo ndo swala la kutulia. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Labda kuna sababu za yeye kuwa hivi, sisi hatujui. Kwa hiyo ni vyema tukampa nafasi na tukampa muda, huenda tukajua nini ambacho kinaendelea kwa huyo mtu. Sasa binti ametoka huku nje anashangaa, hicho chumba cha kike naenda kukiwekaje? Mbona sielewi? Naendaje kumtengenezea huu mwamba chumba kiwe cha kike? Huyu akaja hapa ndo kiongozi wako, ambia hey mabinti, acheni kuzunguka, mimi sitaki kelele. Nendeni mtafutieni mashuka ya pinki, sijui vipinki pinki vidude gani, mwekeni chumbani kwake, kidekoretiwe kile chumba kigeuzwe kiwe kama cha kike. Sitaki kabisa kusikia kelele. Sawa, lakini huyu mtu anatuchanganya. Mara likaanza kupiga kelele huko ndani. Binti akaja wangu wangu. Alipofika kuna nini akaona, ona ile, ona ile. Ni mende yuko hapa chini. Mende anavyotembeza tembeza, mende mwenyewe kalala kifo cha mende, lakini anavyotembea tembea hivi na mgongo, mwamba anashtuka kweli. Huyu mwanamke anamwambia tulia, huyo ni mende tu. Ndio,
Nachukia mende jamani, fukuza mende huyo, mimi simtaki, asinisogelee.
Dada akaona kazi ipo, ikabidi amtoe tu huyo mende, maana huyu anayetarajiwa kuwa mfalme hata mende anamuogopa. Atenda vitani kweli huyu atoboe. Ngoma ikawa ni ngumu. Akikaa hapa sitting room, wengine wanamchezea kucha, sijui wanamuosha kucha, mwingine ameambiwa kata viuno hapo huku unaniimbia, natamani nikuone ukiimba huku unakata viuno. Mfalme anarudi ndani, anakuta hili balaa linaendelea hapa. Akawakolomea, nini kinaendelea hapa? Mnafanya kitu gani? Hebu wote tawanyikeni hapa, mnafanya kitu gani hapa? Ujinga tu mnaleta humu ndani, mnafanya vitu vya kijinga. Huyu naye akaanza, baba, akamwambia hebu kaa kimya. Baba nini? Hujulikani ni wa kiume ni wa kike. Yaani upo upo tu hapa toka uje hata hatujui ni la kiume au ni la kike. Wewe jinsia gani wewe? Unajijua jinsia gani wewe?
Sitaki jamani mniambie kama hivyo jamani.
Mzee akaona hapa mambo yameshakuwa mengi. Alimfokea, lakini hata ukifoka inasaidia nini? Maana haujui nini kiko nyuma ya huyu mtu, ni zaidi unachanganyikiwa. Anaondoka mwanao, anarudi bwabwa. Yaani hii inakuchanganya kiasi kwamba mpaka unajiuliza huko chuo huyu mtoto alienda kusoma kitu gani? Sasa kumekucha asubuhi. Machifu wa vijiji vyote wamekutana hapa kwa mfalme, na ajenda ilikuwa ni huyu bwabu ambaye amekuja humu ndani, yeye ndo anayepaswa kuwa mfalme na ndo alokuwa akisubiriwa. Sasa wanaifanyaje hii na mtu tayari amekuja akiwa kwenye mazingira kama haya? Mara likasogea mpaka hapa, likaanza kuwasalimia, hi guys. Wana wakaona sisi ni machifu tunaitwa guys tena hapa. Ngambia ndio ni salamu tu. Sasa machifu hiki kitu kiukweli walikuwa wakipendi sana. Lakini sasa huyu ni mtoto wa mfalme, kusema utaongea kitu gani hapa, utakuja uyakologe kwa mfalme kwa sababu unajua ni mtoto wa mfalme, kwa hiyo uwezo ukawa unavuka mipaka. Likaanza kukata mauno mbele yao hapa. Lilikata mauno mpaka mzee akaanza kupata pressure, akataka kuanguka, ikabidi wote wakimbizane kuangalia namna gani wanaweza wakaenda kuokoa afya ya mfalme, kwa sababu afya ya mfalme haijaimarika. Alafu huyu mwamba anaanza kumletea kizaazaa, anampelekea moto mfalme mpaka mfalme anapagawa. Sasa mchizi hapa akawa anaongea na simu na demu wake, anamwambia nisikilize nikwambie, muda si mrefu mimi nageuka. Mpaka sasa hivi hawa wazee 80% nimeshawawini yote. Kila mtu akiniona hakuna mtu anayetamani mimi nipewe hiyo nafasi ambayo wao wanafikiria kunipa. Kwa mimi nadhani ndani ya wiki ijayo nitakuwa huko town, usiwe na shaka kabisa, hapa nipo kwenye maandalizi. Hawa watu tayari ni kama wameshanikataa kabisa. Sasa binti anachanganyikiwa sana. Unajua binti namna ambavyo alikuwa akifanya kazi na huyu mfalme, alikuwa karibu na mfalme kiasi kwamba alikuwa anaamini huyo mtoto wa mfalme aliyokuwa huko town akija, kwa namna ambavyo ametengeneza chemistry nzuri na mfalme, huenda binti akaja kuwa na nafasi nzuri, huenda hata akaja kuwa malkia kabisa humu ndani. Sasa anashangaa huyo mtoto wa mfalme mwenyewe amekuja, ni huyo mtoto haeleweki, maana ni wa kiume si wa kiume, ni wa kike si wa kike, anaelea hapo katikati. Sasa hii inampagawisha kweli huyu mwanamke, anaona da, kila kitu yani kinaharibika na kila kitu kinapotea. Mbona vitu vinakuwa hivi na huyu mtu anazidi kumfanya mfalme aendelee kuwa kwenye hali ngumu.
Sasa leo kilikuwa ni kikao cha mwisho, wafanye maamuzi, wakubaliane, waone namna gani hili swala la ufalme litakavyoenda, kwa sababu hali ya mfalme inazidi kuwa mbaya na huyu aliyekuja hapa haeleweki namna gani anaweza akazishika hizi hatamu za baba yake. Sasa akiwa amekaa hapa, wazee wakamuuliza, hey, wewe ujue ndio unayepaswa kuwa mfalme na ujue kabisa unatakiwa kuteuliwa kuwa mfalme. Jamaa akasema, hey, mimi siwezi kuwa mfalme wala siwezi kukalia hicho kiti. Atakayekalia hicho kiti ni mwanaume wangu atakayenioa. Hey, wazee wakaona toba, huyu mtu tena atakayeolewa na nani wakati sisi tunaliona ili hapa ni linjemba kabisa, jitu lirefu kabisa lina kifua afu kumbe akili kisoda. Wazee wakaona hii kitu haitawezekana kabisa, hii itakuwa ni ngumu. Sasa Mwamba akiwa kunako maeneo ya hii kasri, akiwa anaongea na simu na mshikaji wake, anamwambia, wa mwanangu, baba hadi nimeshachoka. Unajua kuwa choko kwa muda mrefu sio rahisi. Kaka hapa nimeshaigiza mpaka nimeshapagawa, yani nimeshachoka kuvaa hizi nguo za kike, nimeshachoka kujitembeza tembeza kama mwanamke, kona komaa tu kutokana na mazingira alivyo, lakini mazingira ni magumu sana kimwanangu. Lakini mimi na seti mipango yote nageuka town. Ile kugeuka bwana, yule mfanyakazi alikuwa anamsikiliza. Kwa kumbe mfanyakazi ameshajua huyo mpumbavu anawaektia, sio choko wala nini zaidi anawaektia. Nikamkimbilia nikamwambia, nisikilize nikwambie, usije ukafanya kitu chochote, sitaki wajue chochote. Mimi nina sababu zangu za kuigiza hiki ninachokiigiza. Mimi sitaki kuwa mfalme hapa. Kwa nataka niwakoroge ili nisepe. Bidada akamwambia, kwa nini unawaza hivyo? Hauoni kama hiki kijiji kwa mujibu wa sheria zetu wewe ndio unayepaswa uwe mfalme? Hauoni kama babako unamweka kwenye hali ngumu, kwenye hali mbaya? Kwa nini usije ukakaa ukakubaliana na babako na kila kitu kikakaa sawa? Mwamba akamwambia, binti, haitawezekana. Hiyo kwangu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawa wanakijiji, hizi sheria zenu ndo zilizowaua wazazi wangu mimi. Mimi wazazi wangu walikufa kwa sababu ya hizi sheria zenu. Huyu mzee kumbe si babake mzazi, huyu ni babake mdogo. Huyu mwamba babake ndo alokuwa mfalme hapa. Sasa hawa wana sheria moja hivi, yani ukiwa mfalme ukizaa mtoto unazaa mtoto mmoja tu. Tofauti na hivyo ni kwamba wewe utauawa. Kwa hiyo hauwezi kuwa na watoto wawili, hususan watoto wa kiume. Kwa mwamba alivyozaliwa alibaki peke yake na wazazi wake waliuawa. Sasa hii sheria imekuwa ni ngumu sana, ambayo inaruhusu mfalme awe na mtoto mmoja tu, ambapo akizaa mtoto mwingine inapelekea mfalme anauawa. Kwa hiko kigezo kikawa kinamfanya mwamba hataki kabisa kuteuliwa kuwa mfalme, kwa sababu anaona hizi sheria zitakuja kumbana. Yeye anawishi awe na watoto wengi, azae watoto wengi, aishi maisha pasipo kubanwa na hizi sheria. Binti akataka kumsii mwamba, mwamba akamwambia hapana, we niache ninachokifanya na kijua nina akili timamu, mimi sio kichaa. Wazee wa kijiji waliendelea kuja kwa mfalme na wakataka kuonesha mapendekezo yao juu ya huyu mtu. Hawatokubaliana na hili swala. Hawatokubali kabisa huyu mtu ambaye haeleweki ni nusu mume nusu mke aende akapewe madaraka kuwa mfalme kwenye hiki kijiji chao, akapewe madaraka kuwa mfalme kwenye jamii yao. Huenda akaingiza huu jikedume katikati hapa, alafu mambo yakaja kuwa mengi. Kwa hiyo wazee wakagoma. Mfalme alipata moto huyu, akawa anamfokea sana huyu shoga yake, lakini hakuna namna yoyote, mambo yameshakuwa mengi, ni lazima amsikilize kijana anataka kitu gani. Na wazee wa kijiji wamesema hawatokubaliana na hiki kitu na huyu mtu hawezi kuapishwa, hiyo imeisha hivyo. Mwamba alivyoona hilo limefanikiwa, amechukua nguo zake, anataka aondoke arudi mjini. Binti anakuja anamkuta mwamba anaongea na simu huku amebeba nguo na anamwambia anaondoka. Binti anamwambia unaondoka? Unawezaje kuondoka kwenye kipindi ambacho unaona baba yako anaumwa sana? Ni kipindi ambacho baba yako yupo kwenye wakati mgumu sana wa kuamua maamuzi ambayo wewe umemfelisha. Sasa unawezaje kuondoka? Jamaa anasema lazima niondoke, kwa nini siondoke? Hapana, huwezi kuondoka, endelea kubaki. Sasa mwamba yeye swala la kusema abaki hataki kabisa kusikia, kwa sababu mission iliyomleta ni kuwafanya wafeli, na mwisho wa siku ameshafeli, inabidi aondoke arudi. Mchizi kuna muda anakaa anafikiria. Bidada anamfuata, anaendelea kumsina kumbembeleza. Hizi sheria zote ambazo labda zina shida, utakapokuwa mfalme unaweza ukazibadilisha, kwa sababu unakuwa na mamlaka. Unaweza ukazibadilisha, ukaweka sheria ambazo unaona wewe zinastahili, ambazo hazikiuki haki za binadamu. Lakini sioni kama ni sahihi wewe kuondoka. Sheria na tamaduni zetu inatakiwa wewe ndo uwe mfalme. Kwa nini uiache hii nafasi adhimu ambayo wengi wanaitamani, wanaililia, wewe unataka kuikimbia? Hebu jaribu kufikiria. Binti alimsii sana mwamba kiasi kwamba mpaka mwamba akaona sasa sijui afanyeje. Ikabidi aendelee kubaki, lakini akabaki vile vile nusu mume nusu mke. Akiwa hapa amekaa, mara babake pressure anadondoka chini. Yani mzee muda wote anadondoka, anataka kukata moto. Mwamba akamwambia hapo saidieni hapa tumshike hivi. Kwanza akakomaa akaongea kiume. Sasa baada ya muda baba akamuita, akamwambia mwanangu, unajua huenda labda sikuwahi kukwambia.
Unajua pamekuwa na tamaduni ambazo ndizo sisi tumezikuta kwenye hizi falme zetu na sisi tumeziendeleza, hususan hizi tamaduni za mfalme anazaa mtoto mmoja tu wa kiume, haruhusiwi tena kuzaa watoto wengine, na endapo kama akifanya hivyo inaweza ikapelekea yeye kuuawa. Ni kwa sababu kuna mfalme aliwahi kuoa wanawake watatu. Katika wanawake watatu walizaa watoto 15. Na katika hao watoto 15 karibia watoto wengi walitaka wote wawe wafalme. Sasa anayepewa nafasi ya mfalme ni mmoja. Hii ilileta shida, ikapelekea wakaleteana noma mpaka ikapelekea wakauana. Kwa hiyo hiyo ndio iliyosababisha mpaka ikapita hii sheria ya mfalme azae mtoto mmoja tu, ili isije kuleta malumbano na mzozo, maana yule mmoja tu yeye ndo anaweza kutawazwa kuwa mfalme. Lakini hii kijana akamwambia mzee wake, hii haiko sawa, hata nikisikiliza naiona kabisa haiko sawa, maana ni kama vile inaweza ikaleta unyanyasaji wa kibinadamu, yani unaua watu kwa sababu ya kuzaliana. Hii haiko sawa, inabidi muangalie namna gani inaweza ikarekebishwa. Mzee akaona sio kesi. Wamemaliza kupiga stori, kumekucha asubuhi, mzee akiwa sitting room anakunywa chai, mzee akiwa dining anapata kidogo breakfast, mara mwanaye anashuka. Sasa leo mwamba ameshuka kwenye namna ambayo hawajawahi kumuona wote humu ndani. Amevaa nguo za kiume, sauti inayotoka inatoka sauti ya kigentleman, acha ile sauti ya nusu mke nusu mume ambayo ilikuwa ikiendelea. Mwamba akataka aletewe chakula, baba anashangaa alivyovaa na anavyoongea. Walinzi wenyewe wanaona baba. Mwamba kawa mzima tayari. Baba kwanza akapiga makofi na mwamba akamwambia babake, nimekubali na nimeamua nisikimbie hiki kiti kwa sababu hiki kijiti mimi ndo napaswa kukishika sasa hivi, lakini ni lazima nitaibadilisha ile sheria ambayo nilikwambia. Kiukweli inanitesa sana sheria iliyopelekea kufa kwa wazazi wangu, ni lazima niende nikaibadili. Mwamba alivyoanza kushika hatamu za babake hata kabla hajaapishwa, akaanza kupitia masuala ya mapato na matumizi, madeni, namna gani anaweza akadhibiti uchumi kwenye ufalme wake. Ili Mwamba anamsogeza binti karibu sana kwa sababu amemwona binti ana kitu, alafu binti ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye ufalme na anapambania sana humu, kwa ni mwanafamilia kabisa. Njoo tule wote pamoja. Binti haamini, anakaa pamoja, wanakula na mshikaji. Mshikaji ni kama ametengeneza kumtaka fulani huyu binti. Sasa kumekucha leo asubuhi, wameitwa wale wazee wote wa kijiji, machifu wale wamekaa. Mwamba huyu hapa kala pigo za kiume, alafu amekaa hapa mbele yao anazungumza nao. Wana hawaamini, hawaelewi wanachokiona, maana walikuwa wanamjua ni nusu mume nusu mke. Leo anaongea kiume na mwamba anakuambia mimi ndo naenda kutawazwa kuwa mfalme. Tayari ameshajipanga juu ya hilo na ameshajiandaa juu ya hilo. Wazee walitaka kuleta kamgomo mgomo, ilikuwaje sijui, na akamwambia mimi ndo mfalme ajaye, kwa ni vyema nisikilizwe na ninachokisema na ni oda naitoa, kila mtu aifanyie kazi. Sasa huyu mzee na huyu binti ni mtu na baba yake. Mzee alimletaga binti hapa, mission yake ilikuwa binti awe anampa information zote zinazoendelea kwenye utawala. Binti baada ya kufika humu, huyu mfalme alimtendea wema kiasi kwamba binti kilichomleta hapa hakutaka kuendelea nacho, maana aliona hakina maana kabisa. Yeye ikabidi apambane na maisha yake, aachane na namna babake anavyotaka kumtumia. Binti anaulizwa maswali magumu na baba yake, kwa nini hukuniambia? Kwa nini hujaniambia kama tayari vitu vimeshabadilika, huyu mwamba anaenda kuwa mfalme? Wakati mimi nilikuwa natengeneza mazingira mengine, huenda mimi ndo ningetengenezwa kuwa mfalme, alafu kumbe ngoma haiko hivi. Binti akasema hapana, siwezi kuendelea kufanya kazi hivyo unavyotaka. Mimi niko hapa, nitafanya kazi kwa mujibu wa ufalme unavyotaka. Binti ni kama anamgeuka baba yake. Sasa muda huu mwamba akamuita akamwambia, ulikuwa unaongea nini na yule? Na ni nani yako? Binti ikabidi afunguke amwambie ukweli, yule mimi ni baba yangu, lakini alinikataa, hakuwahi kunikubali. Mimi nilikuwa nasoma, nilimtafuta ili anilipia hata ada niendelee na chuo, akanikataa na akaniambia na watoto wengi anaosomesha, kwa hiyo hawezi kunilipia ada. So ikawa hivyo, akanileta hapa ili mimi niwe nachunguza vinavyoendelea hapa, namwambia yeye, lakini nikamkatalia, siwezi kufanya hivyo. Ndo maana alikuwa ananiuliza na alikuwa ananifokea pale. Jamaa akamwambia, kwa nini unaniambia hayo yote? Akasema, nakwambia kwa sababu katika vitu siwezi kuusaliti ufalme, kwa sababu ni ufalme ambao umenifanya nijione binadamu. Mfalme amenioa, amenifanya nijione mimi ni mtu katika kundi la watu, kwa hiyo na mimi siwezi kumlipa usaliti, ni lazima nimlipe sawa sawa na namna alivyonitendea. Mwamba ikabidi aitumie hii nafasi kuwaita vijana wa kijijini hapa, ajaribu kuambia kuhusiana na mabadiliko ya ile sheria ambayo yeye inamtesa sana. Vijana wakiungana na wewe katika jambo lako, hakika utafanikiwa.
Katika jambo lolote lile, katika nchi yoyote ile, kama vijana wote wataamua kuwa upande wako na wakaisikiliza kauli yako na wakasema kauli yako, basi ujue ni lazima utafanikiwa. Vijana waliungana mkono na Mwamba, japo kuna baadhi ya machifu walikuwa hawataki kubadilishwa kwa hiyo sheria, lakini kwa kuwa wananchi wote wameshaungana na hii sheria na wanaitaka, so hiyo ilikuwa ni ngumu na hauwezi ukawapinga, na vijana wakasema wanaitaka na hilo watalisimamia na watahakikisha linakuwa kama mfalme anavyotaka. Mfalme mpya huyu ajaye ambaye atatawazwa siku si nyingi, maana tayari Mwamba hatamu anazitaka. Mwamba alimshukuru sana bidada kwa sababu mpaka hapa alipofikia ni huyu bidada. Yeye alitaka kuondoka, hakutaka kabisa kuendelea na huu utaratibu, lakini bidada amemfanya Mwamba ameendelea kubaki, na leo siku si nyingi anaenda kutawazwa kuwa mfalme. Muda si mrefu, mara kile kichenchede chake alichokiacha mjini kimekuja mpaka hapa, kinampiga mabusu mbele ya huyu bidada. Bidada alikuwa anaona kabisa hili dodo analipata, alafu tena mwenye nalo amekuja amelishika. Hii ngoma ilikuwa ni ngumu sana kwake. Hii ngoma ilikuwa ni ngumu sana kwa bidada. Muda wote wako hapa ni malavidavi tu, tuletee juice, mara akiweka pem, hebu nipe mkononi. Hiki kimwanamke kinavyomtumikisha bidada ana mind sana, maana alikuwa anaona kabisa huyu mwanaume atakuwa ni wa kwake. Mwamba akawa amesoma kuwa huyu binti kuna namna anajisikia vibaya sana kitendo cha huyu mwanamke huyu jamaa kuja hapa. Akamfuata akamuuliza, vipi, uko sawa? Uko poa? Binti akasema niko poa, niko sawa tu, hakuna shida yoyote. Lakini Mwamba akimwangalia binti anaona kuna shida ipo, ila binti anashindwa kuitaja hiyo shida. Lakini mchizi kwa kuwa anajua anaenda kuwa mfalme, huyu mwanamke alokuwa naye anaona kabisa si mwanamke ambaye atafiti kuwa malkia. Akamwambia kiukweli, kwa maisha niliyoyachagua sasa hivi haufiti, naona kabisa hatuendi kokote, future yetu ni lazima itakufa. Ni bora nikuache mapema uendelee na maisha yako na mimi niangalie utaratibu mwingine. Na huu ni utaratibu wa kawaida. Katika kila nafasi uliyokuwepo kuna aina ya mwanamke anayehitajika. Si kila mwanamke anaweza akafiti kwenye kila maisha. Si kila mwanamke ana uwezo wa kuwa mke wa kiongozi, na si kila mwanamke ana uwezo wa kuwa mke wa mfanyabiashara. Anaweza akakushauri sawa sawa na nafasi uliyokuwepo. Hiyo ndo maana ya nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Sasa pishanisha hao wanawake uone balaa lake litakalo kukuta. Mwamba baada ya kumwambia yule mwanamke, mwanamke akasepa, ikabidi asogee karibu na huyu binti amtake radhi kwa yote aliyotokea. Ilikuwa ni mapito tu, ni maisha, hawakuwa wanajua itakuwa hivi, lakini hana nia mbaya na huyu binti na anampenda huyu binti. Shughuli za kuapishwa kwa Mwamba zikaanza kufanyika. Hatimaye Mwamba akavalishwa taji na akaapishwa kuwa mfalme katika hili eneo lao. Alichokuwa hakitaki kikatokea, na yeye akabaki ameshika hizi hatamu za baba yake, na akamwahidi binti atarudi chuo aende akasome, maana alikuwa anasomea udaktari, akasomea udaktari. Ila pia Mwamba akamwahidi penzi, yani ukitoka huko kwenye udaktari ukirudi, wewe ni mke wangu, ni lazima nitakuoa kwa sababu na kuona una future ya hili eneo, una future la hawa watu. Pia wewe ni mtu wa hawa watu, una uwezo wa kujua ni nini watu wako wanataka. So kwa pamoja, kwa kushirikiana, tutajua namna gani ya kuwaongoza watu katika haki, amani na uhuru, ili kila mtu aone kweli hii nchi ni sehemu ya maisha yake na yeye ni sehemu ya hii nchi. Mimi naitwa John, hii inaitwa Movie Bank 1. Endeleeni kusubscribe, kuturn on notification bell. Tuendelee kula burudani. Kwa wale ambao hamjaenda Movie Time, ni vyema tu pia ukapita Movie Time. Mambo ni mengi kule, muda ni mchache huku. Bye bye.